Kufika kwa watu hawa lilikuwa ni jambo kubwa na la kipekee kabisa na muhimu kwa Eichmann, na hasa mahususi kabisa kufika kwa Leopold von Mildenstein. Huyu Leopold von Mildenstein alikuwa anaongoza idara ndani ya SS inayoitwa Section 2 112, ambayo ilikuwa inahusika na kushughulikia mambo ya husu Wayahudi ndani ya Ujerumani na nchi nyingine zilizo chini ya Ujerumani. Wajua haya mauaji ya Wayahudi zaidi ya milioni 6 awali kabisa huwa haukuwa mpango wa Hitler. Yani kwamba awali kabisa Hitler hakuwa anataka kuua Wayahudi bali alikuwa hawataki ndani ya Ujerumani na kwenye maeneo yaliyo ndani ya miliki ya Ujerumani. Yani kwamba Hitler na wenzake walikuwa wanawachukia Wayahudi na kuwaona kama kikwazo cha maendeleo ya jamii ya Kijerumani. Kwa wao peke yao Wayahudi kujilimbikizia mali na kumiliki mifumo ya biashara. Kwa hiyo awali mwaka 1933 Hitler alipoingia madarakani, lengo lake lilikuwa ni kuhamasisha Wayahudi kuondoka Ujerumani. Sio kuwaua bali alikuwa anawalazimisha waondoke. Walikuwa wanatumia kila mbinu kuchoma moto biashara zao, kuwanyanyasa na polisi na kila aina ya kero ili mradi tu waondoke. Hii ndiyo ilikuwa mpango wa awali. Kuwaondoa Wayahudi ndani ya Ujerumani na maeneo ambayo yalikuwa chini ya himaya yake. Sasa hii ndiyo ilikuwa lengo la awali kabisa, na huyu Mildenstein alikuwa anaongoza idara hii ambayo ilikuwa inashughulikia masuala haya ya Wayahudi. Ilikuwa ni jukumu la idara hii kuhamasisha uzayuni kwa kushirikiana na vyama vya kizayuni vya Wayahudi wenyewe. Unakumbuka kuna makala tumewahi kuchambua kidogo kuhusu uzayuni, kwamba mojawapo ya kiini cha itikadi hii ni kuhamasisha Wayahudi toka kwenye kila kona ya dunia kurejea kwenye nchi yao ya ahadi ambayo wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo idara hii ya Section 2 112 walikuwa wanajihusisha na kufanya kila aina ya uratibu kuhakikisha kwamba Wayahudi wanaondoka ndani ya Ujerumani kwa wao pia kupigia chapuo uzayuni. Yani kwamba vijana wa SS mtaani walikuwa wanawanyanyasa Wayahudi na kuharibu biashara zao. Halafu idara ya Mildenstein inahamasisha Wayahudi hao waondoke kwenda Palestina. Mildenstein alikuwa ni moja ya watu ambao walifanikisha kusainiwa kwa mkataba maarufu wa Haavara Agreement kati ya Nazi na umoja wa vyama vya Kizayuni, mkataba ambao ulikuwa unatoa ruhusa kwa Wayahudi wanaohama Ujerumani kwenda Palestina kuhamisha baadhi ya mali zao na fedha kutoka Ujerumani kwenda Palestina. Mildenstein alikuwa ni moja ya watu ambao walifanikisha kusainiwa kwa mkataba maarufu wa Haavara Agreement kati ya chama cha Nazi na umoja wa vyama vya Kizayuni. Mkataba ambao ulikuwa unatoa ruhusa kwa Wayahudi wanaohama Ujerumani kwenda Palestina kuhamisha baadhi ya mali zao na fedha kutoka Ujerumani kwenda Palestina. Kwa hiyo huyu bwana Mildenstein alikuwa mojawapo ya watu ambao walitembelea maonyesho ya vitu vya Freemason ambayo yaliandaliwa na Adolf Eichmann. Mildenstein akapendezwa sana na ubunifu na akili ya Eichmann, na hivyo akamwalika kujiunga na idara yake ya Section 2 112 inayojihusisha na masuala ya Wayahudi. Unakumbuka hapo nyuma kidogo nilisema kwamba Adolf Eichmann pasipo yeye pengine kusingelitokea mauaji ya Wayahudi milioni 6 au hata kama yangetokea, basi yasingelikuwa mauaji ya watu wengi namna ile. Kuna mambo mawili ya msingi sana ambayo Eichmann aliyafanya na kisha kupelekea kuwa chanzo au chachu ya mauaji ya watu wengi vile. Moja, kama ambavyo nimesema hapo awali, Mildenstein alimualika Eichmann kujiunga na idara yake ya Section 2 112. Na bila hiana Eichmann alitikia wito wa Mildenstein na kisha na kujiunga na Section 2 112 akiwa kama moja ya wataalamu wa masuala ya Kiyahudi. Kumbuka kwamba Mildenstein alikuwa amefanikiwa kumshawishi Hitler na uongozi wa juu wote wa Nazi kwamba Suluhisho bora la kuondokana na Wayahudi ndani ya Ujerumani ni kuwashawishi wahamie Palestina. Na alifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana na kufanya huo ndio uwe msimamo wa Nazi. Kwamba Wayahudi wote wanapaswa kuhama kwenda popote isipokuwa kwenye maeneo yaliyo chini ya Ujerumani. Lakini kama Myahudi akiamua kuhamia Palestina, basi ataruhusiwa kuhama na kiasi fulani cha mali zake kwa mujibu wa mkataba wa Haavara. Lakini Eichmann alipojiunga na Section 2 112, kuna siku yeye pamoja na bosi wake Mildenstein walifanya ziara nchini Palestina ambako tayari karibia Wayahudi 100,000 tayari walikuwa 100. Eichmann na Mildenstein walikwenda Palestina kwa ajili ya kuona hali za maisha za Wayahudi ambao tayari walikuwa 100 huko. Walikaa karibia mwezi mzima huko Palestina. Na baadaye kuelekea Misri na kisha baada ya hapo wakarejea Ujerumani. Kama kawaida waliporejea nchini Ujerumani, Mildenstein akaanza kuandika kwenye jarida la Nazi la kila wiki namna ambavyo Wayahudi waliohamia Palestina wanavyoshamiri kiuchumi na kijamii huko waliko. Aliandika kwa kila aina ya upambaji ili mradi awatie mshawasha Wayahudi wengine ambao bado wako Ujerumani kuongeza kasi ya kuondoka kwenda Palestina. Ajabu ni kwamba kama wiki mbili baadaye Adolf Eichmann akaandika andiko ambalo lilikuwa na maoni tofauti kabisa na haya ya bosi wake. Na mbaya zaidi aliandika andiko hilo kwenda kwa uongozi wa juu wa Nazi. Kwenye andiko hili Adolf Eichmann alikuwa amechambua kwa kina kitu ambacho alikiita tishio ambalo liko mbele yao kama sera ya kuhamishia Wayahudi Palestina itaendelea. Kwenye andiko hilo Eichmann alieleza kwamba kwa mujibu wa utafiti ambao ameufanya alipotembelea Palestina, amebaini kwamba kama Wayahudi wataendelea kuhamia eneo la Palestina, basi kuna hatari kubwa ndani ya Kiyahudi ambalo litakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi na kijeshi. Na alitabiri kwamba taifa hilo litakuwa ni adui namba moja wa Ujerumani. Uchambuzi huu ulimshtua sana Adolf Hitler na uongozi wa juu wa Nazi, na kupelekea ndani ya miezi michache kusitisha mpango wa kuhamisha Wayahudi kwenda Palestina. Mildenstein alichukizwa sana na uamuzi huu na kupelekea kuibuka kwa mzozo mkubwa kati yake na Reinhard Heydrich, bosi wa idara ya intelijensia ya SD, ambaye alikuwa anaunga mkono uchambuzi wa Eichmann kuhusu hatari ya kuibuka kwa taifa lenye nguvu la Kiyahudi endapo kama wakiendelea kuhamishia Palestina. Mzozo huu wa Mildenstein dhidi ya bosi wake Reinhard ulipelekea Mildenstein kuondolewa kama kiongozi wa Section 2 112 na kupelekwa kwa ofisa habari Wizara ya Mambo ya Nje. Cheo chake kikakaimiwa na mtu anaitwa Kuno Schroeder na miezi michache baadaye Adolf Eichmann akateuliwa kama bosi wa Section 2 112, akiratibu masuala yote ya uhusuyo wa Wayahudi nchini Ujerumani na kuwa mshauri mkuu wa Hitler, Himmler na Reinhard kuhusu masuala yote ya uhusuyo wa Wayahudi. Baada ya Adolf Eichmann kuchukua mikoba ya boss wa Section 2 112, sera ya Nazi kabadilika kutoka kuwa uhamisho wa hiari wa Wayahudi na kuwa uhamisho wa lazima kwa kutumia nguvu na ukatili. Wayahudi wakawa wanakamatwa na kisha kuhamishiwa kwenye miji ambayo iligeuzwa kuwa ghettos. Yani kwamba mfano unatenga eneo kama vile tuseme Mwananyamala. Eneo ambalo kwa mfano miundombinu yake na majengo ya makazi linatosha kumudu labda idadi ya watu 50,000 tu. Lakini wanarundikwa hata watu 500,000 hapo bila kupewa huduma zozote za kijamii au chakula toka serikalini. Wayahudi wengi walikufa kwenye hizi ghettos kutokana na milipuko ya magonjwa na njaa. Hadi kukaribia kuanza kwa vita vya pili vya dunia baada ya majeshi ya Hitler kuivamia Poland. Mamilioni ya Wayahudi walikuwa wamerundikwa kwenye mageto na kambi kwenye maeneo mbalimbali ndani ya Ujerumani. Kuna kisa kimoja huwa kifahamiki sana. Baada ya mamilioni ya Wayahudi kurundikwa kwenye makambi huku Ujerumani, Wakishindwa kujua ni kitu gani wafanye na hawa mamilioni ya watu, Eichmann akaandika proposal kwenda kwa Hitler kutaka Wayahudi wote hawa uhamishiwe nchini Madagascar. Proposal hii ya Eichmann ilikuwa inakisia kwamba anaweza kuratibu Wayahudi milioni 1 kila mwaka wakawa wanahamishiwa kwenda nchini Madagascar. Hitler akakubali proposal hii, lakini wakiwa kwenye maandalizi ya mwisho utekelezaji, jeshi la Ujerumani wakawataarifu kwamba kwenye ruti ambayo meli zilizobeba Wayahudi zitakuwa zinapita, kuna eneo kubwa ambalo liko chini ya Uingereza ambao jeshi lao hawawezi kuruhusu meli za Ujerumani kupita. Kwa hiyo mpango huu ukaahirishwa. Ndipo baada ya kuanza kwa vita kuu ya pili ya dunia, Hitler, Himmler, Heydrich na uongozi wote wa juu wa chama cha Nazi kupitia kongamano la Wannsee wakaibuka na mkakati ambao waliuita suluhisho la mwisho kwa tatizo la Wayahudi. Kupitia mkataba huu chama cha Nazi kiliamua kwamba suluhisho pekee la mwisho la kukabiliana na Wayahudi ndani ya Ujerumani ilikuwa ni kuwaua wote. Ndipo hapa zikatengenezwa kambi kwa ajili ya mauaji. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.